Gani hapo ulipo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unaisikiliza AWR Tanzania, bila shaka umzima wa afya tena buheri wa afya, siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunakuwa pamoja hivi katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Juma hili nacho kinakujia muda na wakati kama huo. Kama kiashiria hicho ulikitazama na ukakisikiliza, kinatuambia wazi kwamba tunaelekea katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Karibu sasa tuweze kuungana. Mimi naitwa Hussein Karia. Hivi leo tena nimepata fursa nzuri kabisa ya kuwa naye Philemoni Phineas Orungi. Huyu ni mtaalamu wa afya ya kinywa na meno. Wakati mwingine tunaweza tukisikia kinywa na meno tuchukulie tu kawaida, lakini mtaalamu atatueleza leo tena kwamba tunapozungumzia kinywa na meno tunamaanisha nini. Kuna lipsi hizi hapa ambazo wakati mwingine tunazilamba, lakini pia kuna ulimi, kuna meno, kuna fizi, lakini kuna sehemu nyingi ambazo zinahusiana na hapo. Hivi leo tunakwenda kuzungumzia jambo muhimu, tunazungumzia kiungo jino. Hichi ndicho kiwanda, mashine ya kiwanda inayochakata chakula kabla ya kuelekea tumboni. Yamkini majukumu yake ni mengi sana, lakini pia yana umuhimu sana. Wakati mwingine tumedharau tu kwa sababu yaliota yakang'oka yakaota mengine, tunaona yapo tu kwa ajili yako, lakini kumbe kuna namna ambavyo yanatakiwa yatunzwe. Mtaalamu hapa leo tena atatupeleka. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, nimefurahi tena kuwa na wewe kwenye kipindi hiki cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tunazungumzia kiungo jino na umuhimu wake. Hebu tupeleke tuweze kufahamu tunapozungumzia kinywa na meno ni nini, na jino linatajwa hapa kwenye afya ya kinywa na meno, huu muunganiko wake. Karibu tuambie.
Okay. Asante. Kinywa kama kinywa ni sehemu ambayo kwanza ni sehemu tunatumia imebeba vitu vyake vingi.
Ndio.
Ndani ya kinywa tunakutana ulimi, ndani ya kinywa tunakutana meno, ndani ya kinywa tunakutana fizi. Sasa hivyo vyote vimebeba ndani ya kinywa na zina kazi zake. Kinywa kwa kawaida ni tunaita cavity.
Ndio.
Cavity ni kama hole fulani ambayo imebeba vitu ambavyo nimevitaja. Tukigusia meno, meno ni vitu ambavyo tunaviona. Kwanza vipo tunatumia kung'ata, kuuma, kung'ata na kutafuna chakula. Lakini meno haya haya yanasaidia kwenye masuala ya maongezi, tunaita phonation. Yaani usipokuwa na meno ni tofauti, yaani ukiwa unaongea ukiwa na meno tofauti na ukiwa unaongea ukiwa na meno, lazima sauti ibadilike.
Ndio.
Na kama tunavyoelewa kazi za meno ndio hivyo, kutafuna, kung'ata, hivyo na kutengeneza mdomo uwe kwenye resti na shape ya mdomo hivyo unavyoiona, na mdomo kwenye resti.
Shepu ya mdomo.
Maana ukifunga mdomo meno ndio yanakutana, hasa saa ya mwisho ndio unakuta tunasema mdomo umepumzika. Mdomo ukipumzika lazima upumzikie kwenye nini? Kwenye meno. Huwezi kupumzisha mdomo ukiwa umeachama, utang'ata afu meno yatakutana, hasa yale ya mwisho yatakutana. Kuna namna yanavyokutana pale yanapumzika.
Kumbe ndio maana mtu jino liking'oka au meno yaking'oka, kwa mfano ya mbele, hapa mbele kunaweza kukabonyea kabisa.
Kuna bonyea, na ukiachana tu kubonyea, jino liking'oka utakuta jino kwa mfano limeng'oka la chini, utakuta jino la juu yake imekuwa refu kwenda chini. Kwa sababu gani? Meno yanasaidiana, yanalimitiana kufanya nini? Kukua. Uking'oa jino moja, jino linakuwa refu. Fuatilia mtu ambaye meno yake kwa mfano ya chini yameng'oka, utakuta ya juu yamekuwa marefu.
Nini kwa maana ya kwamba linatafuta uwazi ama nini kinachotokea hapa?
Yaani kinachotokea ni kwamba meno haya yamekaa kwenye mpangilio kwamba inatakiwa yawe na limitation ya kukua, kwamba ikija ikutane in contact, tunasema in contact maana yake ikutane na mwenzake igote pale. Inapotokea kwamba amkuti mwenzie anakuwa, anakuwa, yaani anazidi kukua tu mpaka pale atapofikia kikomo, japo hawezi kukua mpaka akafika akagusa ile fizi kule chini ya taya labda la chini, au kama ni la juu, la chini likue mpaka juu, hapana, lakini itakuwa mpaka pale mwisho. Ila meno yakiwepo vizuri yote yanatengeneza limitation, yanakuwa kwenye occlusal state, maana yake kwamba uking'atanisha meno, meno hayafanyi nini? Yanaishia pale pale, haiwezi kukua, maana yake haiwezi kukulazimisha mengine yashuke chini afu yenyewe ije. Ile ikipata nafasi inashuka. Utakakutana tu mtu ameng'oa jino au jino liling'oka zamani au limelika tu lijang'olewa, lakini ile jino imekuja kuwa refu, mwenzake juu imekuja kuwa refu mpaka chini, maana yake amepata mwanya wa kuendelea nini? Kukua.
Kwa hiyo tuliweke sawa kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji kwamba Tunafahamu kwamba kuna umri wa kung'oa meno, kawaida yanaota mengine na unamaliza hilo zoezi.
Ndio.
Kama liking'oka tena, kuna uwezekano wa jino hilo kuendelea kukua, kufuata kwenda kujaza ile nafasi iliyokuwa wazi.
Kwanza umri wa uking'oa jino likiota, maanake hiyo jino lililong'olewa ni jino la utotoni, ambao mara nyingi tunatarajia ziwe zimeisha ndani ya miaka 12. Kuanzia miaka 12 kurudi hapo miaka 12 meno ya utotoni yanakuwa yameisha, japo sio kwa watu wote, sawa, lakini kwa kawaida inatakiwa zimeisha, tunaanza kuwa na meno ya utu uzima, japo meno mengine ya utu uzima yatakuwa hayajaota. Sasa kusema eti kwamba uking'oa jino la utu uzima au likang'oka, eti kwamba ile iliyoko juu itaota iende mpaka pale, hapana, bali tu itajisogeza kwa nchi fulani, sawa, lakini haitofika pale chini. Haiwezi.
Ambao sasa itatofautiana na meno mengine sasa.
Kwa kawaida kwa mfano kama ni meno ya juu lililong'oka la chini, la juu si ndio limeota, maanake litakuwa refu kuliko wenzake. Maanake itakuwa refu kuliko wenzake wa juu kwenye ile row kabisa ile ya juu atakuwa mrefu kuliko mwenzake, kwa sababu ana nafasi, amepata kinafasi cha kujikuza kidogo hapo chini. Na bado hata uking'oa, kwa mfano meno ya mwisho, ukiwahi kung'oa jino la mwisho, alafu kulikuwa na jino linataka kuota gego la mwisho au yale magego yale sana sana, jino kuna uwezekano wa kuota vibaya, kwa sababu unakuta badala angekutana na jino mwenzake ambane aote amenyoka, anaota amefanya nini? Ameinama, kwa sababu amepata free namna ya kupita, yani amepata free tu, unakuta ameota ameinama au anaota kubwa sana. Umeona? Kulingana na nafasi iliyojitokeza. Kama kuna nafasi tu, ndio umuhimu wa meno. Meno yakiwepo yanalimitiana yenyewe kwamba bana tuote kwenye mpangilio huu. Ile inapotokea nafasi tu, anaweza kuota amelala, amemfuata mwenzake kule, akaota kubwa. Ndio hiyo.
Kuna watu ambao kabla hatujafika huko, tuje kuona namna ambavyo tunaweza tukatunza meno, namna gani ya kutunza meno. Hebu tupe elimu hapa. Wakati mwingine tumezoea tu kwamba kupiga mswaki basi tumemaliza, lakini nina hofu sana. Zamani zile tulikuwa tunatumia miswaki ya miti, wanasema kwamba hii ni mizuri, inachokonoa kila sehemu, tofauti na hii ya dukani ambayo tunaitumia. Hii inapita tu juu na mingine unapiga mara mbili tayari ishavunjika zile nani zake zile brush zake za kupiga.
Brush.
Hebu tupe elimu hapa kwa undani zaidi, mimi na yule ambaye ananifuatilia sana kuhusiana na namna ya kutunza meno.
Ukiongelea kutunza meno, umeongelea in general. Huu ni uwanda mpana mno sasa.
Ndio.
Kutunza meno, tuongelee tu kwa kupiga mswaki. Mfano kupiga mswaki. Kupiga mswaki inatakiwa upige mswaki kwa kutumia dawa ya meno. Tunaita dawa ya meno kwa lugha ya rahisi, ambayo inaweza kuwa ni dawa hizi ambazo ni kama White Dent, Colgate na mambo mengine, ina Sensodyne, ina fluoride, madini ya fluoride ambayo inasaidia kwenye kuimarisha meno. Sasa inatakiwa upige mswaki kwa kuhakikisha kwamba unatoa kila aina ya uchafu ambayo iko sehemu kwenye meno. Sasa sehemu zile za kutafunia ndio mara nyingi zinapenda kuathirika, kwa sababu mara nyingi tunapasahau kwa sababu hatufikishi ile brush vizuri pale. Ukisafisha sehemu vizuri utakuwa umetunza hayo meno, na uzingatie unaifanya at least mara mbili kwa siku, na unapunguza matumizi ya vitu vya sukari na vitu vingine. Lakini ukisema kutunza meno kwa namna nyingine, tunazungumzia hata kuvunja jino. Kuvunja jino, unaona umeshaipoteza jino, umeona? Na kibaya zaidi ni kwamba umeharibu muonekano wako wa asili ulio, umeona? Kwa hizo zote tunazungumzia kutunza jino. Kwa maana yake kutunza jino kwa njia nyepesi ni kwamba jiepushe na vile vitu vyovyote ambavyo vinaweza kutengeneza mazingira ya kuharibu muonekano wako wa asili wa nini? Wa jino. Ikiwepo ni kupiga mswaki vizuri, kupunguza matumizi ya vitu vya sukari, kupunguza kukaa kwenye mazingira ambayo yanaweza kusababisha ukapata jeraha lolote ile, kwa mfano kuvunja jino kama hivyo, umeanguka, umefanyeje. Na hata unapoenda kwenye masuala kama michezo, kuna vitu vinatakiwa uvae kwa ajili ya kulinda meno. Ukiwa unafuatilia basketball, mara nyingi unaona wanazivaa baadhi ya watu, au ukiwa unafuatilia zile ngumi zile, unakuta wanavaa zile, zote ni kukinga nini? Meno, mtu asije akatokea akakuvunja jino. Ndio hizo tunasema kwa haraka haraka, ndio vitu ambavyo vinatakiwa ufanye ili utunze jino. Yaani usifanye chochote kile ambacho unajua kitakuathiri jino.
Ndio.
Ndio. Ikiwepo matumizi ya vitu vya sukari, narudia, ikiwepo kukaa kwenye mazingira, ambayo unaamini haiwezi kusababishia ukapata kuvunjika jino hivyo, lakini kikubwa pia kumuona mtaalamu wa kinywa na afya mtaalamu wa afya kinywa na meno at least mara mbili kwa mwaka, ili aende kwanza. Unakuta kwa mfano jino lako limepata hata kutoboka, limeanza kutoboka, ni process sana kutoboka jino, limeanza kutoboka, hujui.
Ili ukienda kwa mtaalamu ni rahisi kukuambia bana, ise kuna kitu kiko hapa kinaanza kujitokeza saa hizi, namna gani ya kukidhibiti, namna moja mbili tatu, ili usije ukajikuta unaingia kwenye maumivu au kutumia gharama kubwa, ndio kama hivyo kupoteza muda hata wa kufanya kazi, kwa sababu ukishaumwa jino kwa mfano ikawa inakuuma, huwezi kupata nguvu ya kufanya kazi zaidi, utakuwa usiku ulali na mambo mengine kama hayo.
Bila shaka unaendelea kufuatana nami wewe ambao unanifuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia AWR Tanzania. Hii ndio ambao unaisikiliza popote pale ulipo. Karibu sasa tuendelee kuwa pamoja katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili, nikiwa na mtaalamu wa afya kutoka katika kituo cha afya kilichoko hapa Nyamongo, wilayani Tarime mkoani Mara. Niko hapa katika Afya na Raha juma hili tukiwa tunapata mambo mbalimbali kuhusiana na namna ya kuweza kutunza vinywa vyetu, kwa namna gani tunaweza tukafanya hivyo. Naam, sasa tukiwa tunaendelea kusonga mbele, kumbuka tuna fursa nzuri ya kuweza kunitumia ujumbe wako kupitia nambari ya 0759 0051 27, 0759 0051 27. Vile ambavyo unafuatilia kipindi hiki, karibu uweze kunitumia ujumbe wako. Vile ambavyo una swali, karibu uweze kutuma ujumbe wako hapo katika nambari ambayo nishakwisha kuitaja. Mtaalam, tukiwa tunaendelea kusonga mbele hivi katika haya ambayo tunayazungumzia, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wadogo. Zamani zile tuliaminishwa na tuliona vile dhahiri kwamba wanaopata changamoto ya meno mpaka hata kung'oa meno kwa sababu yametoboka ama yamekuwa na shida fulani walikuwa wazee. Sasa hivi mpaka watoto nao wanapatwa na changamoto kama hizi. Vijana, unamkuta kijana na mapengo ya kutosha kwelikweli. Hebu tu, na wakati mwingine hata kupata ajali, anasema tu kwamba jino lilianza kuuma, kiukweli ikawa ni kero kwangu, nikaenda hospitali nikamwambia ling'oe. Hebu tuje kuambia kwamba kuna dawa kuna tiba ya meno yanapopata shida, ama ndio yale tunaosema kwamba bwana hilo linauma, dawa yake ni kung'oa tu, hamna namna.
Kwanza naomba nianze na ile ni swala la vijana au watoto kuoza meno. Hizi tunasema lifestyle tuliyokuwa nao sasa. Ukichukulia mfano wazee, hebu ujiulize, kwa sababu saizi adui yetu mkubwa sana kwenye meno ni sugary moment, vitu vya sukari. Sawa. Wazee walikuwa wanakutana na sukari kwa asilimia ngapi? Achana na sukari ya miwa au ndizi, hivyo ni vitu vya asili tu. Tunaongea sukari. Saizi mtu ana mtoto, amemnunulia pipi 10. Ametoka kazini saa 9, amemnunulia mtoto pipi 10. Lakini by saa 2 usiku hizi pipi zinatakiwa ziwe zimefanya nini? Zimeisha. Hizo pipi mtoto kazifanya nini?
Sio watoto tu, hata wadada ukifika kwenye vimkoba vyao kule utakuta wana pipi.
Ehe. Tunaongelea wote watoto madada wanapenda chocolate sana. Yaani ukimuuliza tu chocolate, alikuwa mtu wa chocolate. Tafsiri yake ni matumizi makubwa ya vitu vya sukari hasa vilivyopita viwandani, mfano pipi, chocolate, biskuti, zile vitu ambavyo vinanata ndio vinavyoshika, vinavyoharibu meno. Na sasa utafuatilia zimeathiri sana sana meno sehemu za kutafunia, kwa sababu imeshika pale, na tulikubaliana bakteria wanaenda kuzalisha asidi pale, ile asidi itafanya kazi kutoboa jino. Kwa kuwa sasa staili yako kupiga mswaki haifiki ile sehemu kuitoa ile hali, inabaki inajitengeneza, linakuwa gumu, linatengeneza kile kitu kunaita uga tatu. Sasa unakuta kwenye zile fissures ambazo tulikuwa ni mashimo yale, unakuta kitu kimejificha mle ndani, kinaendelea na process yake kama kawaida, unakuja kushangaa jino limeanza kutoboka. Umenielewa? Sasa kiufupi tu ni kwamba sukari, matumizi ya vitu vya sukari kwa sana, chocolate, pipi na vitu vingine, na ndio vimeathiri watoto na wadada na vijana unavyosema, mpaka unashangaa wazee walikuwa ndio wanang'olewa meno, lakini siku hizi watoto. Tuje kwenye swala la matibabu. Cha kwanza inatakiwa ushapata na shida hapa, tunaongelea sasa ushapata shida, si ndio? Matibabu ya meno sio kung'oa. Kung'oa jino ni tunasema kwamba ni kitu cha mwisho, kwamba bana sasa zingine zote zimeshindikana, aidha kiuchumi hauko sawa sawa, au jino limeshaharibika, kwa sababu watu wengi wanaenda kiafrika Afrika, watu wengi wanaenda kwenye vituo vya afya hii wakiwa wameshachelewa, jino lishaharibika mpaka limeshaisha, anaishia kung'olewa. Lakini kwa kawaida ukiwahi jino halijakuuma au limekuuma, kuna matibabu, kuna kuziba lile eneo, kuisafisha vizuri na kutoa bakteria wote walioko pale na ile tishu iliyouawa iliyoliwa yote, na ile tishu ambayo ime be infected yote, na kuziba kwa material ambazo zipo, ambazo material mengine ni antiseptic na ni safi, inatengeneza ile hali kuwa safi kabisa na kuzuia ile Process kabisa.
Ndio.
Sawa? Lakini jino lishafikia tu, kwa mfano linakuuma, ulali usiku, ila jino ni zima. Ndio inaweza kuwa na option mbili. Moja kuing'oa, lakini mengine inaitwa orthodontic treatment. Mfano, orthodontic treatment ambazo ni mfano tunafanya kitu kinaitwa root canal. Root canal maana yake unatoa mishipa ile ya fahamu, unaiondoa, alafu mpaka itakapopona. Mara nyingi inafanyika mara tatu. Ukija siku ya kwanza, baada ya wiki utakuja tena, ina process zake, sawa. Na wiki nyingine ukija, maana hujapata changamoto yoyote, baadaye wanakuja wanaiseal pale juu, kuna process za kuiseal kabisa. Seal pale. Kuona baki na lile jino hujaling'oa, lakini umetoa kile kinini, kile kiini chake kile, maana ambacho kinasababisha kusensi maumivu. Otherwise ikishindikana sasa huna hela, ila jino hilo ni zima, inafaa kufanyiwa vile vitu, basi ndio hilo unakuta mtu anafanya nini? Anang'olewa. Ukiachana na watu ambao wanakuja tayari wameshachelewa. Kwa njia rahisi kabisa, ili mtu aweze kuelewa kwamba matibabu ya kinywa au ya meno kiujumla, meno yaliyotoboka yapo. Ukizungumzia kwamba jino lishatoboka, kung'oa sio matibabu ambayo unaweza kusema kwamba eti ndio matibabu yenyewe. Kung'oa, narudia tena, inatokea tu pale ambapo inatokea, hakuna namna inaweza kufanywa hilo jino. Mfano, jino inaweza kuwa imejihusisha na kansa, sawa? Hilo jino huwezi kuliacha. Umeona? Jino lishaoza mpaka lishaisha kabisa, lishatengeneza kuwa nyeusi, sawa? Hilo jino haiwezi kufanyika, kwanza imeshakuwa dhaifu, hilo jino huwezi kuliacha. Jino imeshaoza mpaka imetengeneza usaku wa chini mpaka imekuja juu kabisa, mtu akitafuna nahisi kwamba natangulia kutafuna hili jino hapa. Umeona? Hiyo ni vitafu imelika kabisa, haina namna yoyote ya kuweza kubeba material ukiweka hilo jino latoa.
Wakati mwingine
Tunakuta ameng'oa jino. Unapong'oa jino, kile ni kitu kilichohusu damu. Sasa unakuta kwa kawaida nitakuwa umeng'olewa jino, umetolewa mizizi yote. Mtu ameng'olewa jino vizuri, amepewa masharti na utaratibu ambao anatakiwa ufuate mpaka kidonda kifunge. Yeye ule utaratibu hajaufuata. Alichokifanya ametengeneza mazingira ya infection kwenye nini? Kwenye ile sehemu tunaita socket, ile sehemu alipong'oa kwenye kile kidonda. Ile kidonda imetengeneza usaha. Badala ya kurudi sehemu aliyotolea huduma au kwenda sehemu ya yenye ambayo iko karibu na yeye, anaweza kuwa ametoa jino hapa kasafiri, si ndio? Badala ya kwenda sehemu ambapo kuna huduma ya kinywa na meno, akahakikishe ile hali anakaa nayo, anaanza kuitafutia njia nyingine mbadala, na wengine wanatumia njia za mitishamba. Kumbe anachokifanya ni kuzidi kuchafua nini ile hali. Ule usaha unaingia, kumbuka pale tuliacha mashimo, inaingia ndani. Inapoingia ndani inakutana na kitu kinaitwa alveolar bone. Alveolar bone sasa ile alveolar bone ina be infected na ile hali ya nini usaha, na kuna bakteria wa kutosha wanaanza kula mfupa. Umeona? Wanapoanza kula mfupa sasa mwili utatengeneza mazingira tu kuanza kupambana na ile hali. Sasa inapambana na hali ambayo sasa inakuwa ni ngumu, ni hali ambayo ina nguvu. Ndio inakuja kutokea nini? Hata kansa. Umeona? Hata kansa au magonjwa haya ya nini? Ya mifupa. Hata na mwisho wa siku unashangaa mfupa umekuwa dhaifu. Hata mtu kimfanya kidogo unashangaa mfupa umefanya nini? Umevunjika. Badala yake nini? Kwa anatakiwa akipata ule usaha, mwili wakati unapambana na ile hali, basi mwili upate supportive. Supportive maana yake ni nini? Ipatane na madawa yanayokuja kwa njia ya nini? Kwa mfano kama hizo kumwekewa labda anakunywa madawa za antibiotics, kwa mfano Flagyl hizo, amoxicillin, lakini hajapata na hicho kitu na amekaa na ile hali nyumbani, lazima atadevelop kitu kama hicho. Na sio tu, inaweza kumpelekea hali mbaya zaidi, na muda huo atakuwa ametengeneza uvimbe na atakuwa na maumivu makali ambao mwisho wa siku unashangaa ina sambaa sehemu ya kichwa, mtu analalamika sana, hata kichwa na nini, hata jicho, mtu akwambia mimi sielewi kabisa, amevimba na maumivu, vitu vyote kwa wakati mmoja. Mwisho wa siku inashusha hata kinga ya nini ya mwili, na mtu anakuwa kwenye stress. Ukishakuwa tu na stress, unashusha kinga ya mwili.
Kuna mambo ambayo yapo miongoni mwa jamii au nimeona vijana, watoto, akina dada wanafunga kama waya fulani kwenye meno. Hii inasababishwa na nini? Wakati mwingine nikaambiwa kwamba oh, meno yake yanasogea mbele na vitu kama hivyo. Kitaalamu hii ni nini na inachukua nafasi wakati gani?
Inachukua nafasi kwa wakati gani kwa kuweka hizo tunaita dental braces. Dental braces maana yake ni nini? Wakati mimi mfano mimi sasa unakuta meno yakawa naota, taya likawa dogo, taya likiwa dogo inatengeneza mazingira kwanza meno yanatakiwa yaote, yapo tooth buds, yani maana yake yale meno yapo, yanapoota yanatafuta sehemu ya kufanya nini, ya kutoka. Ndio maana unashangaa jino limekaa mbele, lingine limekaa ndani, mengine yamekaa huku hivyo. Kila mtu na namna yake, si ndio? Kulingana na taya yake. Sasa ule waya wa kawaida unatengeneza kwa ajili ya kutanua taya.
Inatengenezwa kwa ajili ya kutanua taya. Ndio maana mtu unakuta ameifunga, ila utashangaa ndani ya mwaka mmoja na kuendelea yale meno yake yamebadilika. Hali si alikuwa amepangana ovyo ovyo, unashangaa amekuja kwenye mstari, maanake taa imetengenezewa mazingira ya taa kutanuka na yale meno kupata nafasi ya nini? Ya kukaa. Sasa umeuliza kwamba ni wakati gani inatakiwa sahihi, kwamba kwa kawaida kwa wanaoziweka wanasema kwamba inatakiwa hata mtoto akiwa na miaka 9, ule muda ambao kwa kawaida meno yake ya utu uzima at least amekuja kuja. Inatakiwa awekewe wakati ambao meno yake ya utu uzima amekuja. Ni vizuri kwa sababu pale sasa tunadili na meno ya utu uzima, achana na meno ya utotoni ambayo atakuja kung'oka baadaye. Hapo unadili na meno ya utu uzima. Sasa ni vizuri sana, kwa mfano mtoto akiwa na miaka 12, yale meno yake ya utotoni akitoka yote ni rahisi, na pale ni rahisi kudetermine kwamba huyu mtoto wangu au huyu ana tatizo la meno kujipanga kwenye nini? Kwenye mstari. Sasa tufanyeje? Njia pekee ya kufanya, kwa sababu tayari na yale meno yashakaa vile, huwezi kuirudisha kwa njia ya kawaida, inabidi uende ukamwekea ile waya. Watamwekea kwa muda ambao wao wanaweza kuona, wataalamu wenyewe wanaoweka hizi waya wanaweza kuona kabisa hii kwa muda fulani itakuwa imeshakaa sawa. Sasa kukaa na waya muda mrefu inategemeana na hali ya mpangilio ulivyokuwa sasa. Ulivyokuwa. Lakini ile haina madhara, haina madhara endapo utazingatia usafi wa kinywa na meno.
Kuna meno jino tunaona ni gumu, lakini kuna wadudu ambao wanathubutu mpaka kusababisha kuwe na shimo ama na tobo kwenye jino. Hii sababu nini?
Wadudu wanaosababisha kuwa na tobo kwenye jino, kweli jino ni gumu. Jino ni gumu kweli kweli, hata kulisaga tu ni kazi. Lakini unapokula mabaki ya vyakula yanayotokea, usipoisafisha, kuna bakteria wanaitwa, kwa mfano kuna Streptococcus mutans ambayo inakuja inajiattach kwenye ile plaque au calculus hizo, inazalisha asidi. Asidi zake mara nyingi ni acetic acid na lactic acid byproduct hizo ambazo zinazalishwa baada ya mmeng'enyo ya mabaki ya vyakula. Sasa kile kitu inakuja na kutana na sehemu inatwama. Mfano sasa tuongelee meno ya mwisho ambapo ni rahisi kutwama. Mtu anapiga mswaki hajausafisha kabisa. Ile asidi sasa inavyoendelea, sijui imetengeneza kwa mfano ugaga, mswaki unapita kwa juu, kwa ndani process ile ya kusafisha, ya kufanya nini? Ya kusaga jino inatokea. Na ina process ya muda mrefu sana. Jino haliwezi kuweza kutengeneza asidi leo ukatoboka jino kesho. Unaweza kula hata miaka kuendelea. Kwa hiyo inakuwa ni process. Kwa the way ambavyo usafishi ndio the more inavyoendelea. Ikivuka ile ya juu tunaita enamel, hii sehemu tunaona juu. Ikiitwa inaitwa enamel, ikivuka kule ndani kidogo ni rahisi. Ni rahisi kumeng'enya na kupita, ndio mwisho ikimeng'enya ikifika chini ndio ile unasikia mtu akivuta upepo, maumivu ile inaacha, akila vitu vya baridi, akinywa vitu vya baridi, anahisi maumivu fulani, inaacha, akila vitu vya moto au vitu vitamu inaacha. Lakini usipoitibu sasa, ndio tulikuwa tunasema kuziba na kufanya vitu vingine. Usipoitibu sasa inazidi kwenda, ikivuka ikija ikifikia kiini cha jino sasa inaweza kuandaa kitu inaitwa irreversible pulpitis. Maana yake ni kwamba mtu amekaa tu ashangaa tu jino linamuuma. Mtu amelala usiku alali, jino linamuuma, anahisi maumivu makali yanayochoma hapo. Ikizidi sasa ndio ile mtu unasikia anakwambia mimi nahisi maumivu ya kupita, nahisi jino liko juu, kumbe imeshakula ile hadi kiini cha jino mpaka imepitiliza ikaenda hadi kwenye mizizi ya jino kule, imeenda imetunga nini? Usaha. So, umenielewa? Lakini ni bakteria tu walioko huku juu ndio wametengeneza yale mazingira yote. Kwa ni process inaanza moja kwenye enamel juu inaanza kula. Na huku enamel ukitaka kujua kwamba jino lako limeanza kuharibika, ukijiangalia kwenye kioo, kwanza jino inatakiwa iliwe laini. Ukipitisha ulimi iwe laini. Sasa ukiangalia kwenye kioo unaona kuna vidoti either vyeusi au vyeupe, white. Sawa. Ukivigusa hivi au ukiviprobe, tunaita kuprobe, kama kwangu unasikia vinakwaruza kwaruza fulani, ujue hilo jino lilikuwa limeshaanza kuathirika. Kwa maana yake inatakiwa uzingatie nini sasa? Hakikisha unapiga mswaki na yale mazingira yanakuwa masafi muda wote.
Kupiga mswaki muda gani? Kwa maana ya kwamba mara tatu kwa siku, lakini pia kwa dakika ngapi napiga mswaki? Kuna wengine tunazunguka tu dakika moja hata isha nasema nimepiga mswaki.
Siwezi kukugarantii kwamba eti inatakiwa dakika ngapi, ila ninachoweza kugarantii ni kwamba inatakiwa kila sehemu ambayo inatakiwa isafishwe ni ipi, na uhakikishe umeifikia kwa usahihi. Sawa, kwa sababu siwezi kuambia tu upige mswaki dakika 8 kurudi chini. Hapana, inaweza kuchukua hata dakika 10 na kuendelea. Lakini uhakikishe ile sehemu unayopiga mswaki unaijua na inatakiwa mswaki umefika hapa. Na wewe mwenyewe wakati unapiga mswaki utakuwa unahisi hapa nimepafikia, hapa sijapafikia.
Umeona? Sasa unaposafisha ile hali ndio unaondoa ile hali ya sukari kuwepo kwenye meno, unaondoa hali ya wadudu wale kujiataa la mdomo. Lakini cha muhimu mtu aelewe afya ya kinywa na meno ni nini na umuhimu wake na madhara yake. Mtu ajenge utaratibu wa kujikagua vizuri. Mtu awe na uhakika at least mara mbili kwa mwaka anaenda kumtembelea nani? Mtaalamu wa kinywa na meno, ila ajue maendeleo na hali yake ya kinywa na meno. Maana anaweza kuwa na hali asiyoijua na ambayo ni sio rahisi kujitokeza. Kwa mfano kutoboka kwa jino inaanza process taratibu. Kwa ni vizuri akaenda kwa daktari akamwangalia kabisa, akampa ushauri na akajua, na akawa anafuata huu utaratibu atakaopewa. Maana yake ni kujitoa, kufuata kila alichokuwa amekifanya nini, amefundishwa au ameeleweshwa au amekielewa. Usipojitoa unarudi kwenye riski ile ile, unakuwa ni sawa tu na mtu ambaye hajui chochote.
Anaitwa Philemon Phineas Orungi. Huyu ni mtaalamu wa afya kinywa na meno kutoka katika kituo cha afya kilichopo hapa Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara. Kumbuka tu kwamba hivi leo tena niko hapa Tarime kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha afya na raha juma hili, tukiwa tuko pamoja hivi. Huyu ni dental therapist ambaye basi ameweza kutugusia hayo. Lengo tulikuwa tunataka tukukumbushe na upate elimu kwamba unatakiwa ufanye kila linalowezekana kuhifadhi kinywa chako. Ubaki hapo hapo ukiwa unaitazama Hope Channel Tanzania, lakini kwa maoni na ushauri kupitia AWR Tanzania 0759005127. Nambari hiyo inatumika kwa uzuri kabisa kuniambia kwamba vile ulivyosikiliza kipindi hiki na kukitazama. Wakati mwema, nikomee hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Mimi naitwa Hussein Karia.